Ya Bwana, kwa nini huwa inapeanwa? Iko na benefits, iko na faida huwa ina seal. Let me say this. Huwa ina seal faida zote ambazo Mungu ameahidi watu wake. It seals all the benefits. Tukishiriki meza ya Bwana hii inafunika. Amen. Inatoa faida fulani. Na kwa mfano tuangalie Zaburi ya 103, Psalms 103. Kidogo tu pale katika jina la Yesu Kristo. Amen. Psalms 103, watu wote wanaweza quote Psalms 103. Hizi ni baraka za msalaba. Kuna faida tukija katika msalaba wa Yesu na zimeandikwa hapa. Angalia vile Daudi anaambia moyo wake, praise the Lord. Hii ni NIV ninasoma. Praise the Lord my soul. All my innermost being, praise his holy name. Praise the Lord my soul, and forget not all his benefits. Ni kama anasukumia moyo wake. Anasukumia moyo wake, anaufinya, anawaambia wewe moyo wangu lazima umsifu Bwana. Moyo wangu lazima umtukuze Bwana. Maisha yangu tukuza Bwana. Mkristo anastahili kufanya nini isipokuwa kusifu Bwana? Mtu aliyeokoka hakuna kazi nyingine ako nayo duniani hii isipokuwa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 24/7, masaa 24 siku 7, unastahili kuwa unatoa utukufu wa Mungu. Sasa akasema moyo wangu, maisha yangu, tukuza Bwana, sifu jina lake, himidi jina lake. So he's telling his whole being, moyo wake wote, maisha yake yote, mawazo yake yote yamtolee Bwana sifa. Alafu anaambia moyo wake, kumbuka kuna faida ambazo Mungu amekupatia. Na anaongea some of these benefits here. Anasema forget not all his benefits. Unaposifu Bwana, unapotukuza jina la Yesu, usisahau ya kwamba kuna faida. Hallelujah. Hatufanyi hivyo kwa bure. Hapana, we don't just worship God in vain. Tupige tu kelele, tutoe masauti, tupige magoti, tuombe for nothing. There are benefits. Kuna hizo faida ambazo Mungu ametoa kwa ajili ya watu walioendea msalaba wake. So when we go to the cross, it's not just for the sake. By the way, si tumebarikiwa sana. Nataka kurudia hiyo niseme umebarikiwa sana. Una faida nyingi sana ambazo haujafanyia kazi. Kuna mambo mengi Mungu amefanya ambayo ni ya bure, amekupatia bure, free of charge. So usipotafuta Bwana ni kutoelewa. Jambo la kwanza anasema he who forgives all your sins and heals all your diseases. Mambo mawili katika mstari wa 3. Yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kusamehe dhambi zetu zote. Haleluya. Hakuna mtu hapa ana uwezo wa kumsamehe mwingine. Hakuna mtu hapa ako na uwezo wa kujisamehe. Haleluya. Mungu ako peke yake na uwezo wa kutusamehe dhambi zetu zote, za jana, za leo, za kesho. Dhambi zako zote zinaondolewa na Yesu msalabani. Praise God. Faida kubwa ya kwamba mimi sihesabiwi nikiwa mwenye dhambi. Mungu akiona haoni mkora, Mungu akiniangalia haoni mtu wa kutesa, anaona mtu wa kusamehe. Faida kubwa. Na kama uko kwa hii ibada haujasamehewa dhambi, ibada hii ni nzuri sana ya kusamehewa. Hujakuja kanisani tu upigwe ama usukumwe na watu ama uambiwe vibaya. You have come so that you can meet with God, ukutane na Mungu na dhambi zako zisamehewe. 1 John chapter 1 and verse 9 inasema tukikiri dhambi zetu, if we confess our sins, tukisema tumefanya makosa. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 9. Tukisema hatujafanya makosa, sisi ni waongo. So tuna confess, tunakiri dhambi zetu. Yeye na yeye ni mwaminifu, anajua kutusamehea. Hiyo ni faida kubwa sana, that I am able to be forgiven by God free of charge. Hakuna kitu nalipishwa ili nisamehewe. Ili jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima, hakuna kulipa fee. Tunalipisha fee watu wakiwa church members. Tunaambia toeni 500. Lakini wokovu ni bure. Ni bure kabisa. Unapewa bure, unasamehewa. So anaambia moyo wake, tafuta Mungu, msifu, muhimidi, inama mbele zake, maana peke yake ndiye ana uwezo wa kukusamehe. Jambo la pili, he alone can heal. Ni yeye peke yake ana uwezo wa kuponya. Nataka niwaambie faida hii ni kubwa sana kwa watu wa Mungu. Mungu ana uwezo wa kuponya. Amen. Hakuna ugonjwa Mungu hawezi kuponya.
Yeye ameumba virus, ameumba bacteria, hizi germs zote, vitu zote ambazo zinatembea hata tule tudogo hatuoni na macho yetu ya kawaida, ni maumbile ya Mungu. Na First Peter chapter 2 verse 24 inasema, he who heals all our diseases, aliponya kwa mapigo yake. First Peter chapter 2 and verse 24, kwa mapigo yake tulipokea uponyaji. Past tense. Ukienda kwa Mungu vizuri, anaweza kukuponya. Uende tu ukiamini ya kwamba yeye ni mponya, anaweza kuniponya, anaweza kunisaidia. Sukari si kitu mbele za Bwana. High blood pressure ni nothing. Virusi za aina yote anaweza kuziponya na kuzikausha katika jina la Yesu. Upone katika jina la Yesu. Kuna watu wengine mmesumbuliwa na tuugonjwa, na tuita tuugonjwa, lakini tutapona mkifanya fasting, mkitafuta Bwana. Hii ni faida ambayo Yesu anapeana. Asifiwe Bwana Yesu. So he alone can heal all kind of diseases. Wewe wazimu iliyo kwenyu, nyama zako kama zinaleta shida, usipeleke mtu kwa mganga. Mganga hawezi kuponya, mpeleke kwa Yesu. Yesu anajua kuponya magonjwa yote. Hallelujah. So hiyo ni faida. Alafu verse ambayo inafuata inasema katika Psalms 103, he who forgives, the verse 4, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion. Faida hii ingine hapa, anatupatia ukombozi. Wewe umekombolewa. Kukombolewa ni kumaanisha nini? Is to buy back. Umenunuliwa tena wewe. Ulikuwa unaenda direction ya shetani, ulikuwa uende kuzimu, ulikuwa umalizwe, lakini Bwana akakununua. Sema amina. You are bought back, you are redeemed. Wewe umekombolewa na Mungu. Tayari wewe umekombolewa. Na hakuna kitu shetani anaweza kufanya. Hizi ni faida ambazo tuna seal on the Lord's table. Mimi nilikuwa nimepotea, wewe ulikuwa umepotea. Tulikuwa tumeuzwa kwingine, lakini Yesu akatununua. Ni yeye peke yake ako na nguvu, na katika damu yake analeta ukombozi. Hallelujah. And then naongea hii kwa sababu kuna moja ambayo ninalenga ambayo itatuongoza katika meza ya Bwana. Who satisfies your desires. Sasa hizi ni zingine mbili, with good things so that your youth is renewed like the eagles. Ati Bible inasema anakujaza mambo yote mazuri. Oh, hallelujah. Kumbe hata yale tunasemaga ni mabaya kwa Mungu ni mazuri. Romans 8 verse 28. In all things. Kuna watu wengine wakiona kitu baya wanafikiria Mungu hafanyi kazi katika maisha yao. Anaona pepo, anaona ibilisi. Wacha nikwambie, kwa mambo yote Mungu anafanya kazi katika maisha ya wateule. Sisi ni mali ya Mungu. Amen. Sisi ni watoto wake. Sisi ni uzao wake. We are the children of God. So there is nothing happening to us ambayo Mungu hajaruhusu. In all things God is working. So anajaza maisha yako na good things. Chakula kizuri, mavazi mazuri, afya nzuri, maisha ya furaha. Mungu atakujaza mambo mazuri. He knows how to satisfy our desires with good things. Na hata ukiona kitu kibaya, wewe ambia Mungu unajua. You know, you know. You know what I'm going through. Unajua kile napitia. Unajua, unajua. Anajua Bwana. Alafu Bible inasema anafanya maisha yetu. Number 5. He gives us a youthful spirit. Anatupatia moyo wa ujana. Ati uko na miaka lakini hujapoteza memory. Tupe network mapema. Majani haujui ni majani, na chumvi haujui ni chumvi, sukari haujui ni chumvi, ni mchanga ni mchanga. Ana renew. Hata wakati wa maombi unakuta ya kwamba hauchoki. Mtu wa Mungu aseme amen. Unajua hii tai imeandikwa pale the eagle huwa inatoa mabawa yake na inagogesha kwenye mwamba. It's very painful. Inaenda kwa mawe, inapigisha mabawa yake. Inangoa hiyo ma feathers zote, inabaki kijana. Inatoa yote, inakuwa renewed. Kanakuwa kadogo. Si ukuwe mdogo katika jina la Yesu. Na by the way, mjue hivi, dhambi huwa zinafanya watu wazeeke. Waganu ti mwega wacera naguo. Dhambi zinafanya watu wawe wazee. Lakini Bwana anatupatia faida ya kuwa na a youthful spirit. Napenda Joshua. Aliangalia mlima akasema, Deigwa alikuwa ite. Akasema vile nimejisikia ni kama vile nilikuwa 40. Akasema hata hii mlima nitaichukua. An old man wa ite anasema nitachukua mlima. Uelewe faida. Hata kuna mtu aliniambia youth ndio wanastahili kwenda maombi asubuhi. Youth ndio wanastahili kufunga. Wewe fanyika youth wa Yesu. Kutoka leo fanyika youth wa Yesu katika jina la Yesu. Kuwe kuna watu hapa wata dance na ni wamama wa 50. Ha! Roho wa Bwana akutie moyo, Akufanye uwe mpya. That is our portion in Jesus name. Ya kwamba Bwana atatufanya, atarenew ujana wetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Angalia Luke 24. Luke 24 kuna baraka ingine ambayo ni ya kumega mkate, alafu tumalizie hapa katika jina la Yesu. Luke 24 verse 13. Na kuna kitu nitasema hapa ambayo ni ya kumega mkate. Bible inasema, now that same day two of them. Ukumbuke Yesu amekufa na amefufuka. Hii ni Luka 24. Yesu amekufa, amefufuka na wanafunzi wake wametawanyika. Sasa wawili wao going to a village called Emmaus, about 7 miles from Jerusalem. So Yesu alipoacha wanafunzi wapendwa, aliwawacha wapi? Jerusalem. Na akawaambia wagojee. Lakini hawa wawili, Cleopas na mwingine ambao hatujaambiwa jina lake, wakatoka Jerusalem. I want you to note that. Wakapanda na huko juu, wakaelekea mahali kunaitwa Emmaus. Wakawacha mahali pa ushirika, wakaanza kwenda away from the fellowship ya watu wa Mungu. Wakaanza kupotea, wakaanza kutoroka. Na hii huwa inafanyika sana kwa watu wa kanisa. Unaanza vizuri na Bwana, uko na experience ya wokovu, lakini kuna watu wengi huwa wanaanza kutoroka, wanaanza kwenda away. They start going away from the place of fellowship, toka mahali pa maombi, mahali pa ushirika wao na Bwana, mahali ambao walikutana na Mungu. Hivyo ndio ilifanyika kwa hawa wawili. Naomba isifanyike hivyo kwetu katika jina la Yesu. 7 miles is very far. Wakaanza kutembea, wakaanza kuongea habari za Yesu, na ujue hivi walikuwa na yeye. Sitawasomea hii yote. Walikuwa na yeye, walikuwa wamemguza, walikuwa wamepewa mikate, walikuwa katika kikundi cha disciples, they have known the Lord, walikuwa wanamjua Bwana. Na hivi ndivyo watu wengi wanakuwa. Unamjua Mungu, uko na experience na yeye, lakini kuna wakati huwa tunaenda mbali. Tunaondoka mahali tulikutana na Mungu, tunaanza kwenda away. This is what happened. Alafu Bible inasema namna gani? Angalia mstari ambao unafuata, verse 15. As I talked and discussed these things with each other, Jesus himself came up and walked along with them, but they were kept from recognizing him. Imagine watu walikula na yeye, watu ambao walitenda miujiza akiona, akaanza kutembea na wao, makianjia guthie nao na matiramumenya. Hii ni upofu wa hali ya juu. Kuna faida nazungumza, sijui kama ni ya sita, inaitwa kufunguliwa macho. Iandike chini. Tukishiriki meza ya Bwana tunafunguliwa macho. Wanatembea na Yesu na hawajui. Imagine wewe haujui yule Mungu mkubwa aliye katika maisha yako. Mungu ambaye ni wa miujiza, Mungu ambaye ni wa baraka, Mungu ambaye amekushindania mambo mengi, anakuja kwako, anatembea na wewe na hauelewi. Naomba tusiwe kanisa ya aina hiyo katika jina la Yesu. Kanisa ambao haitambui Mungu. Mungu anawazungumzia na hawajui. Mungu ameshuka katika maisha yao, ako hapo na wao, but they cannot understand. Maana macho yao haijafunguka. Katika meza ya Bwana kuna faida inaitwa kufunguliwa macho. Unafunguliwa macho, unaweza kuona vitu tofauti tofauti. Let me take you there. Katika mstari wa 25, sababu nina teremka teremka kwa sababu ya muda tulio nao. He said, Biblia inasema ya kwamba he said to them, how foolish you are. Hii si kutukanana, hii si kuwatukana, aliwatukana. And how slow to believe all that the prophets had spoken. Yaani nyinyi hamkamati mambo kwa haraka. Hivyo ndivyo anamaanisha. Did not the Messiah have to suffer these things and then enter his glory? And beginning from Moses, hiyo ni Old Testament, and all the prophets, vitabu za manabii wote, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Kama ningekuwa na muda ningewaelezea hiyo mstari mahali Yesu alifungua. Amen. In Genesis alifungua chapter 3 verse 15, akawaambia mimi ni hii offspring. Amen. Mimi ndio hii mbegu ambayo itabonda kichwa ya nani? Ya nyoka. Akawafungulia Psalms, habari imeandikwa habari zake. Akawafungulia New Old Testament, akawaambia habari zake. Na hata alipokuwa anazungumza hivyo hawakuelewa, hawakutambua yeye ni nani, bado hawakuelewa. So going down there, 27, and beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Akawaelezea.
Kila mahali ambapo aliandikwa habari zake. Nilikuwa naongea na young people kakundi kadogo, nikawaambia shida ya Wakristo hawasomi Bible na hawataki kustudy. Hizi ndio mistari ambazo unastahili kuonesha mtu ambaye anasema Old Testament si mzuri. Aliwaambia habari ya Old Testament mahali imeandikwa habari yake na unabii. Akaenda kwa manabii Isaia 53 akamuonesha vile alisafa. Hiyo ni Isaia 53. Akawaonyesha Zaburi mahali ameandikwa habari yake, atakuwa conqueror of the nations. Akawaonyesha kila mahali habari zake na hawakuelewa. Bible inasema as they approached the village to which they were going, walikuwa wanaenda Emmaus, Jesus continued as if he were going further. So Yesu akaendelea ni kana kwamba anaenda anapita kile kijiji. Verse 30 inasema when he was at the table with them, he took bread. Sasa hii ndio climax. He took what? Bread with them and gave thanks and broke it and began to give it to them. Then what happened? Verse 31. Then their eyes were opened. Walipomega mkate, ni kama vile tunafanya siku ya leo, macho yao ikafunguka. Lakini kabla ya hapo kuna kitu ningependa muangalie pale mstari 29. But they urged him strongly, stay with us, for it is nearly evening. Wakamsihi kwa nguvu sana, wakamuomba kwa nguvu sana akae pamoja na wao. Nataka muone Yesu alikuwa tayari anapita hii mji, lakini wao wakaamua kumtafuta. Wamtafutao wanampata. They urged him strongly. Walimsihi kwa nguvu, strongly. Bwana, kubali kukaa pamoja na sisi. Kubali uingie kwa nyumba yetu. Shida ya kanisa iko hapo. Tunataka haraka haraka. Tunataka tukae na Mungu haraka haraka, tukuje ibada haraka haraka, tuende tuombe haraka haraka, tuende ushirika haraka haraka. Mwaka huu lazima tutulie. Tumwambie Bwana kaa pamoja na sisi. Tutulie tuambie Bwana kaa pamoja na sisi. Kubali kukaa pamoja na sisi. Ukituacha sisi ni bure. Walimsihi, waliposikia habari zile ametoa, Bible inasema ni kama walimkamata. Wakamwambia goko ndurauma. Jacob ndivyo hivyo alifanya. Aliambia Mungu huwezi kuondoka hapa. Hibrania inasema ya kwamba wamtafutao kwa bidii, them that seek him diligently, huwa wanampata. Hii mambo ya watu wa Mungu kuwa na haraka. Ibada ni haraka, maombi ni haraka, hata tumalizi 1 hour. Ibada kanisani tunaabudu tu ni kama tunakimbia. Lazima ikwishe katika jina la Yesu. Lazima tutulie. Watu wengine wanataka Mungu aongee kwa haraka. Ngai arie na ihenya. Eke maundu na ihenya, arikie maundu na ihenya. Hii generation kuona Mungu itakuwa gumu. Hatusikilizi Mungu kanisani kwa unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kuomba tunaomba peke yetu, hatumalizi even an hour in prayer. Sasa hawa walimwambia kaa pamoja na sisi. Tungependa kushikana na wewe. Sitaki uondoke, tunataka uingie ukule pamoja na sisi. Akamega mkate, macho yao ikafunguka. Tuwe watu ambao hatutakuwa na haraka kutafuta Mungu. Watu wa Mungu waseme amen. Unaingia kesha unaomba 3 hours yako peke yako mpaka Mungu anakuongelesha. Kuna watu hapa Mungu hajawahi kuongea anything kwao. Wanafikiria Mungu ni idea. God is not an idea. God is a person. Si Mungu ni mtu. Atafikiria Mungu ni idea. Mungu ni real. Mungu ni Mungu anaongea. Mungu ni Mungu anatembelea watu wake. Mungu ni Mungu anaguza watu wake. Lakini usipomngojea hautamuona. Maana wewe ndio unamhitaji. Amen. God can do without you. Hatuwezi kuishi even a 1 hour without God. So walimsihi sana. Waliposikia kile anaongea, walimsihi. They were kumconstrain, ni kama kumforce. Kamwambia no, you cannot leave us. Twende tukakule. Wakakula mkate na wao wakafunguliwa macho. Nitaongea benefit tatu in line kwa haraka haraka za kufunguliwa macho, lakini ningependa muangalie that one. Inasema then their eyes were opened and they recognized him and he disappeared from their sight. Biblia inasema akaondoka. Nataka kuruka mstari wa 33. They got up and returned once again to Jerusalem. Walikuwa wameenda Emmaus hiyo safari yote maili 7 kutembea kwa miguu akiongea hadithi ambazo wako confused. Lakini walipokula mkate wakarudi the place of worship. Kumbukeni verse 13, walikuwa wanaondoka. Sasa wamerudi. Baada ya kushiriki hii meza ya Bwana, we will come back to the place of worship. Tutarudi mahali tutaanza kuona faida za Mungu.
Tutaanza kuona ukuu wake. Tutaanza kuona vile alivyo mkuu katika maisha yetu. They went back. Walirudi Jerusalem, wakarudi mahali pa kuabudu. Wakarudi mahali ambapo ni pa kutafuta Mungu tena. Wakarudi wakutane na Mungu wao. They went back. Sasa nyinyi mnataka Mungu afanye nini na maisha yetu? Mimi nataka kuona Mungu kuliko miaka ingine yote katika jina la Yesu. Nataka Mungu afanye miujiza ambayo hajawahi kufanya. Afanye vitu ambazo sio za kawaida. Itafanyika namna gani? Ni wakati mimi nitajifundisha kukaa mahali pake na kurudi. Turudi Jerusalem sasa. Waliambiwa wagojee siku ngapi ili wajazwe Roho? Pentecost. Aliwaambia waende nyumba ya juu, si ni kweli? Wagojee. Usiwe na haraka. Unagojea. Wale watu wanaonaga Mungu ni watu ambao huwa wanakona spirit of waiting. Bible inasema wale wamgojeao nani? Bwana, watafanya nguvu zao ziwe mpya. How are you waiting? Sasa hawa wakagojea, wakaconstrain Bwana, akaingia kula na wao, na wakaanza kurudi in the place of worship. Wakaanza kurudi Jerusalem. Asifiwe Bwana Yesu. Number 1, macho yako ikifunguka hivi ndivyo kunafanyika. Unamuona Bwana, you see and know the Lord. Number 1, unamuona Bwana na unamjua. Tikwirwo ni andu, sio Mungu wa Danieli sasa ama Mungu wa Elijah. Mungu awe ni Mungu wako katika jina la Yesu. Zile miujiza zilitendeka zamani zitendeke kwako katika jina la Yesu. So you see and know the Lord. Unamuona na unamjua. Macho yako ikifunguka. Number 2, you see opportunities in life. Unaona tunafasi katika maisha. Kuna watu wengine hapa, maana hamjafunguka macho, Mungu anakupatia kazi, Mungu anakupatia biashara, Mungu anakupatia kitu, unakataa kuona opportunity. Baada ya meza ya Bwana kuna opportunities zitakuja kwako, lazima uzichukue katika jina la Yesu. You see opportunities in life. Macho yako inafunguka, unaona biashara watu wengine hawajawahi kuiona. Unaona vitu watu wengine hawajawahi kuona. Unaona places, kichwa yako inafunguka. Number 3, you see victory where it seems impossible. Unaona ushindi mahali watu wengine wanasema hapa haiwezekani. Watu wakisema haiwezekani, hapo ndio wewe unaona ushindi. You see what? Victory where it seems impossible. Wakisema haiwezekani, wewe unasema inawezekana, kwa sababu macho yako imefunguka. Hiyo ndio inaitwa imani. Imani ni kuona zile vitu watu wengine hawaoni. Naomba muwe na imani katika jina la Yesu. Mwaka huu ona vitu zile watu wengine hawaoni. In Jesus name. Ona biashara ile watu wengine hawaoni. Pokea ushindi ambao watu wengine hawana katika jina la Yesu. Kwa maisha yako, kwa familia, kwa kila sehemu ya maisha yako. Goliath alikuwa amevaa nguo za chuma, viatu za chuma, nguo za chuma, kichwa amejaza chuma. Lakini kuna kashimo kadogo kalikuwa hapa. Kashimo kadogo tu. Na hiyo kashimo ndio Mungu alisaidia David kuona. Akachukua tumawe tudogo tu twa mto. Hata hakutumia yote, alitumia kamoja. Hiyo kanafasi ya ushindi kamoja ya kugonga adui yako upokea katika jina la Yesu. Watu wanaweza sema hapa haiwezekani, lakini wewe unaona kamwanya kadogo. Kamwanya kadogo. Wengine hawaoni, lakini wewe unakaona. May you see in Jesus name. So ibada hii, benefit ile kubwa tuko nayo ni ya kuanza kuona. Wanafunzi hawa waliposhiriki meza ya Bwana, mkate ulipomegwa, waliona, walitambua, waliweza kujua, vitu zao zikabadilika. Watoto wetu waende wasome katika jina la Yesu, na wasiwe mkia wawe kichwa. Kama wewe uko hapa teenager, uko secondary school, hiyo nafasi chukua katika jina la Yesu, ya fasting, ya kuomba. Meza hii ya Bwana ni ya watu ambao wameokoka, ni ya washirika wa Mungu, watu wa Bwana. Ukishukuru unasema Bwana, fungua macho yangu. Amen. Hata mimi kuna kitu naambia Mungu, fungua macho yangu, kuna kitu nataka kuona tofauti na watu wengine, na nitaifanya tofauti katika jina la Yesu. Mimi naomba macho yako ifunguke, macho yako ifunguke. May you see things differently from others in Jesus name. So hakuna kuogopa, ni kufunguliwa macho. Ukienda pale kwa soko, unaenda this kuanzia kesho, wale wanaenda sokoni, muende mkijua mmefunguliwa macho katika jina la Yesu. Siogope mtu anakuja na ilizi anatupa hapo. Lazima uone nafasi yako katika jina la Yesu. Ima uchawi yote wanatumiaga uchawi, ni vile tulikataa kufanya mambo kanisani. Unawekewa kakitu, utaiweza katika jina la Yesu. Amen. Funguliwa macho katika meza ya Bwana, uone opportunity zako. Na ukipata opportunity, hapana waste. Don't waste. Ile utumumu, ile upofu ilikuwa katika macho yetu, Ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watu mlio katika familia, unakamata familia yako, unasema this is my family. Unafunguka macho, unatulia, unaombea watoto, unaombea mzee, unaombea mama, unatulia. Unakuwa mtu ambaye kichwa yake iko straight. That's what we are talking about. Unafunguliwa macho, unakuwa